Asilimia 99 walikuwa na zurura. Hakuna yote ambaye amefanya chochote cha kuridhisha ama cha kufurahisha kwenye mchezo wa leo. Mfano kama Faisal nilimuona wakati anakabidhiwa tuzo mwanzoni kabisa, baada hapo sikumuona tena. The rest walikuwa na zurura zurura tu. Labda tu Shaban Juma nilikuwa namuona sana kwa sababu nywele zake ameweka nyeupe, na Tuisila Kisinda alikuwa namuona sana kwa sababu alikuwa anakimbia mpaka nje kama refa, lakini vinginevyo hakuna cha maana ambacho amekifanya hii leo, na ndio maana kama Simba nasema kwamba tumehuzunishwa na sare hii. Tulistahili kumwadhibu huyu mtu kwa idadi kubwa sana ya magoli, afanye sherehe kubwa ya kufurahia hii sare.
Ahmed Ally, ndugu yako Ally Kamwe anachoshukuru sana sana siku ya leo ni Kiazizi kuwafunga. Anasema nyinyi ndio mlikuwa mnamcheka, lakini leo hii nyinyi ndio ameweza kuwafunga katika upande wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Hili unaweza kulizungumziaje?
Sawa, kachukua alama tatu.
Bafunua bafunika, mnakwenda kucheza dabi nyingine ya Dar es Salaam dhidi ya Azam tarehe 27. Hii ikoje kwenu Simba Sports?
Ya, hicho ni kibarua kingine kigumu na tuko tayari kukikabili. Azam ni timu nzuri, lakini hawajaelewana, washaanza kufukuzana. Na niseme tu ya kwamba tarehe 27 tunakwenda kwenye vita nyingine, vita ambayo tunahitaji alama tatu. Tumeshachukua alama moja hii leo, hatuipendi lakini ni yetu. Tunakwenda sasa kwenda kuumana na Azam tuchukue alama tatu. Hakuna namna yoyote ambapo Azam atatoka salama mbele ya mnyama. Kama tukicheza mpira huu, niseme tu kwamba hakuna timu yoyote ya Ligi Kuu Tanzania hii itatoka salama. Kama tukicheza kwa spirit hii ambayo tumecheza, kwa ubora ambao huu tumecheza, hakuna timu yoyote itatoka salama. Itakuwa ni vipigo kwa kwenda mbele tu. Mimi niseme tu kwamba Azam FC tunakuja huko kama ni Chamazi, tunakuja kuonesha kazi.
Nimezungumza na Ali Mayai, mchambuzi huyu wa soka, lakini pia tayari hivi sasa yupo katika nafasi nyingine, na amesema kwamba man of the match kwake leo ni General Moses Phiri. Phiri amekuwa mwiba mchungu sana kwa Yanga licha ya kutopata nafasi ya kufunga bao, lakini amekuwa mwiba mchungu sana kwa Young Africans siku ya leo kwa mujibu wake. Simba Sport Club, sasa jicho lenu kwa Azam FC, mnakwenda kumtumia vipi Moses Phiri?
Kwanza leo hajafunga, kitu ambacho yeye kama jenerali huwa hapendi, anapenda kufunga kila siku, lakini hakuna shaka bado mechi ziko nyingi huko mbele, atafunga tu, hakuna mashaka hata kidogo. Ni mchezaji ambaye anatuonesha kwamba kwa nini tulimsajili wa kwanza kwenye dirisha hili kubwa la usajili. Ni mchezaji ambaye ana akili kubwa ya mpira kuliko wachezaji wa timu nyingine yote Tanzania hii. Ni mchezaji ambaye naamini msimu huu anakwenda kuwa top scorer ama mchezaji bora wa msimu.
Sadio Kanouté kimemkuta nini leo?
Sadio Kanouté ni mgonjwa, ameumwa siku mbili kabla mechi, alipata tonsils zikampelekea homa, ndio maana akashindwa kuwa sehemu ya mchezo hii leo.
Unaweza ukasema kwamba wanasimba wanachokitaka na nyinyi mnaweza mkawafanyia kumpa mkataba kocha Pep Guardiola Mnene Juma Mgunda.
Pep Guardiola mnene kwanza hii leo ameonyesha class yake. Kama kawaida Pep Guardiola akicheza na Yanga lazima Yanga ateseke, lazima Yanga alazimishe sare. Kila mmoja anakumbuka kule Arusha. Hii leo mwananchi ameteseka sana, amepata tabu mno chini ya Pep Guardiola Juma Mnene. Niseme tu ya kwamba leo ilikuwa ni mechi ya Pep kwenda kushinda mabao mengi kweli kweli, kwa sababu ana huo ubora. Ni basi tu mipango haikuwa vile ambavyo alihitaji. Yote kwa yote, kuhusiana na Pep na mustakabali wake ndani ya Simba, tunawaachia bodi ya kurugenzi watafanya yaliyo sahihi, lakini sisi tunasema kwamba tuna enjoy kuwa na Juma Mgunda, tunafurahia kuwa na Juma Mgunda na bado mpaka tuchukue ubingwa na Juma Mgunda.
Wanachotamba wananchi ni mechi 43 unbeaten, yani bila kufungwa, na wanakwambia kwa moto ule lazima waende kuchukua ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Wewe kama semaji la CAF, semaji la Simba Sport, unaweza ukawaambia nini?
Na ndio hicho ambacho kinatuuma sisi kama Simba Sports Club, mtu kujiita unbeaten kwenye nchi ambayo Simba Sports yupo, na ndio maana hilo tuhitaji kuvunja hiyo record, tuhitaji kuwafunga, lakini hiyo 43 wamejumlisha na Al Hilal.
Wanasema ligi kuu.
Okay. Ni kweli wana haki ya kujivunia hiyo record, wameipigania hadi kufikia hapo, lakini yote kwa yote niseme tu kwamba hakuna shaka wanaenda kwa kusuasua sana, sio kwa ubora. Yani hata ukiangalia hiyo unbeaten yao ni ya kusuasua sana. Yani kuna nyakati unaona kuna external force inakwenda kuamua matokeo, lakini yote kwa yote tunaheshimu rekodi.
Rekodi ni rekodi, ni mechi nyingi hawajafungwa, lakini ipo siku yao na itakuwa ni siku ya aibu kwao.
Na mnaweza mkatamani kwamba mkutane nao hiyo siku ambayo unaitamani.
Yaani hata wakisema sasa hivi turudi uwanjani tukaendelee na mechi, Simba tuko tayari, na niwahakikishie tu kwamba hawataambulia sare.
Sare hiyo ambayo unatamani wasiambulie, labda ungepiga dua kidogo, wanakwenda kule shirikisho, wanakwenda kucheza kwanza playoff na Club Africain, labda waombee chochote kwa Mwenyezi Mungu, labda wajalie.
Dua siwezi kuombea, na huu ndio msimamo wangu kwa very clear. Na hii leo tumeonyesha Club Africain nini wanapaswa kufanya kwenye mechi yao ya tarehe 2 na tarehe 9. Unajua Al Hilal alituonesha njia, Simba Sports tukaitumia ile njia, lakini bahati nzuri ndio imekuwa hivyo moja moja, na sisi tumemuonesha njia Club Africain, akapita hizo njia, aingie makundi, aingie makundi.
Si unasemaga kwamba kama Mtanzania umeumia, lakini kama mwana Simba umefurahi.
Kama Mtanzania ningeopenda kumuona Yanga anashinda dhidi ya Al Hilal kama Mtanzania, lakini kiuhalisia natamani wafungwe hapa Dar es Salaam na wakafungwe Tunisia.
Wenzao Kipango walipigwa 7 kule ugenini, labda ungewapa Yanga tahadhari gani kabla hawajaenda?
Wao wangepigwa 8 ingekuwa bora zaidi.
Sare ya leo ni kama mmemwokoa Nabi, kwa sababu uwanjani tumemwona leo kocha Micho yupo uwanjani.
Shukrani sana.
Sijajua kama imeokoa Nabi ama imeokoa nani, lakini vyovyote itakavyokuwa wao wanastahili kufurahia sana hii sare ya leo. Ni sare ambayo wamepewa na Mungu, naweza akasema hivyo, sio kwa ubora wao. Ni timu dhaifu, ni timu mbovu, imepata sare mbele ya timu bora ya Simba Sports Club. Tulikuwa super sana hii leo, tulikuwa superb sana hii leo, tulistahili ushindi mkubwa sana hii leo. Maana Yanga ukibishana naye hivi hadharani atakwambia oh, tumefanya vizuri na nini, lakini akikaa na moyo wake atakwambia kwamba Simba ni bora, wametuzidi. Hii sare ya leo mimi nawashauri sana, kama wanaweza wakafanya gwaride, wakafanya sherehe kubwa, na washauri wafanye, wanastahili kusherehekea sare hii hata wiki nzima. Kinyume na hapo, walistahili adhabu kubwa sana kutoka kwa Simba. Na hii leo tuliingia uwanjani tukiwa tunahitaji kwenda kumuonesha ya kwamba haustahili hicho ambacho ulichonacho hivi sasa. Tulikuwa tunakwenda kumpigia mpira wa Champions League na kwenda kumuonesha kwamba kwa nini sisi tumefuzu hatua ya makundi na wewe umeondolewa hatua ya makundi nyumbani na ugenini. Kwa hiyo imekwama tu, lakini yote kwa yote nasema kwamba hatujaipenda hii sare japo tumeichukua.
Ahmed Ally,